Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Wewe usije kaweka shamba yako hapa, sababu nishaweka shamba hapa.
Sije nikaweka shamba langu.
Sasa wewe ukiamua kuja kuweka shamba mita 100 na mimi, nini kinanilinda sasa kutokana na kupata magonjwa kutoka kwako?
Zipo.
Sisi kama Tanbreed tumeweka breed, lakini kuna mwekezaji mwingine amekuja ameweka karibu na sisi kule Kilimanjaro.
Sio hapa ndio Kilimanjaro, kwa sababu nadhani hata sisi huyo mwekezaji ana affect kampuni mbili.
Huyu amezungumza kwamba kuna mahali ambapo walijadili sijui mwaka 2017 kwamba idadi ikiwa chini sijui ya ngapi wanaruhusiwa. Is it true? Kuku ya kienyeji si una hachi ya kwako? Kwa nini anauza?
Biashara.
Anauza vifaranga.
Na wale hawajaregister ni kama parent stock. Yaani tuangalie challenge.
Hawajasajiliwa lakini.
Hajasajiliwa.
Ili tuweze kufanya biashara. Mimi kama sijafuga, sijauza kuku yangu kwa bei inayotakiwa, wewe huwezi kuzalisha, utampa nani? Tunanunua 2500, chakula tunanunua 73 mpaka 77 hizo 500. Lakini kuku sokoni naenda kumuuza shilingi 6,000 mpaka 5,800.
Bei ya product, final product haipandi.
Haipandi.
Data, physical data ambacho kile kilichopo pale. Kukiwa na mapungufu ukikompare na ile projection ya wizara ambayo ilikuwa imeingia, yule mwenye shamba anatakiwa kueleza kwa nini kuna mapungufu. Bwana Salimbo alikuwa anasema pale kwamba wafanyakazi wa wizara hawaruhusiwi kuingia kwenye mashamba ya wafanyabiashara, si ndio? Au kwenye hatcheries za wafanyabiashara, si ndio?
Haijasajiliwa lakini haijasajiliwa, lakini ndio yeye anayeongea.
Mr. Mbindo, hapana.
Sababu mimi hapa
Mimi nashangaa sana kwamba hata inaongewa publicly kwa sababu ile part association haijasajiliwa.
Lakini unajua kilicho
Ngoja nikwambie Mr. Mbindo. Usije tukaingia kwenye mambo ya legal hapa. Tunajua kabisa kwamba kile chama kipo, kimeandaliwa, lakini kimekwama kwenye usajili.
Kwenye usajili.
Umenielewa mambo ya
Na ndio maana tumemuomba waziri wetu awasiliane na waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu wale wao wanasema bwana, sisi tunachojua ni kwamba sheria inasema kuanzisha chama lazima muwe members 10.
Kwa hiyo tuiandike hiyo kama ni challenge.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.